KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Nendeni ulimwenguni kote mkayajuze mataifa kwamba hii ni Nyarugusu. Nendeni ulimwenguni kote mkayapashe mataifa kwamba ligi inayocheza Nyarugusu ndio ligi nambari 1 kwa ubora barani Afrika. Kwa upande wa wakimbizi. Kama Dar es Salaam wanajivunia Benjamin Mkapa, sisi Nyarugusu tunajivunia Baba Juma Stadium. Naam, vikosi vinaingia kati ili kuzianza taratibu za mwisho. Tutimue bunge la kwanza hapo kwenye stadium ya Baba Juma. Ni tarehe 11 mwezi wa 6 2025. Baba Juma Stadium imebeba rekodi nyingine tena ya uwanja huu. Ni timu mbili dume, ni mechi ya kiume, mechi ya kiume kutushia misuli. AFD Maendeleo dhidi ya REGIE DES EAUX. Nani kuibuka bingwa mimi sijajua. Kaa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki aiza mechi hii. Waliopewa wasifa wa kumiliki mechi hii ya leo ni Kamishna ni Mpanda, refari wa mezani ni Nasibu Ramadhani Kayoko, refari wa ndani ni Andrew, line 1 Onesphore, line 2 Mputu. Lakini kikosi cha AFD Maendeleo ni Thomas Waso 18 mgongoni, Albert Wilonja 4 mgongoni, Daudi Salmani 13 mgongoni, Byamungu Akili 3 mgongoni, Ruhula Mzaliwa 80, Paulo Elengabo 6 mgongoni, Amosi Lusakanyo ndo namba 10, Isaya Rashidi namba 8 ambaye ni captain, Felix Yasokolo ni namba 7, Vincent Alexi ni namba 20, Arda Gula Jean namba 11. Hicho ni kikosi cha timu ya AFD Maendeleo. Upande wa REGIE DES EAUX Ramadhani Yehri 13 mgongoni, Kiwa Atendo namba 2, Mokani Patrice namba 5, Saburi Bayol namba 3, Francois Aberi namba 10, Felix Shabu namba 14, Guillaume Bita 15 mgongoni, Mwenebato John namba 6, Msombia Ngoma 17, Esambo Aoba namba 4 mgongoni, Faridi Msafiri namba 8 mgongoni. Hicho ndicho kikosi cha leo. Kamishina wa leo ambaye anapewa sheria za kumiliki soka nje hapa hichi ni Mpanda. Zinafanyika taratibu za mwisho ili mechi ianze hapa uwanja wa Baba Juma Stadium. Jua lipo sawa, ili ni jua la ushindani, usisahau hilo. Lazima tupate mshindi aliye bora kwenye mechi hii ya leo. Huyo ni Mputu akiwa kwenye ubora wake sasa, pamoja na Onesphore ambaye ndo kuna line 1 na line 2. Lakini usimsahau refa wakati ambaye ni Andrew. Lakini refari wa mezani ambaye ana wasifu wa kutoa wachezaji, aweza kuingiza wachezaji na sheria zingine ndogo ndogo za hapa nje ni Bwana Nasibu Ramadhani Kayoko. Huyo ndiye mwamuzi anayeweza kuwabadilisha watu wengine, kuwatoa, aweza kuwaingiza. Na huyo ni safu ya marefari imekamilika vyema kabisa. Na kwenda kutafsiri sheria 17 za soka na sheria ndogo ndogo za ligi hapa Nyarugusu. Hii ni ligi ya watoto wadogo championship. Kama makini, kaza roho, kaza macho ili mambo yaende sawa. Endapo unahisi roho yako imetetereka sana kwa upande wako, jaribu kuituliza tuliza bana. Mambo yameanza Baba Juma Stadium. Shalom Afrika Mashariki, Shalom Tanzania, Shalom mkoa wa Kigoma. Ni ligi mpya watoto wadogo championship itashuhudiwa kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Rekodi mpya inakwenda kuandikwa kwenye uwanja huu ambaye ni REGIE DES EAUX dhidi ya AFD Maendeleo. Mambo yameanza, ni wakurusha kuelekea AFD Maendeleo. Yes, mambo yameanza. Kwa vizuri, anadhibiti mpira vyema kabisa. Esambo anao mpira, anashusha chini na bane mgongoni, lakini wameondosha watu wa AFD Maendeleo ambaye ni mzaliwa. Ni wakurusha kuelekea AFD Maendeleo. Mmiliki wa mpira mpaka sasa ni Patrice Mtoka. Nyuma boli ni Patrice Mtoka. Anaangalia cheza nani ambaye amejitokeza namba 8 ambaye ni Ferdinand Msafiri. Yes, Esambo anampokea vyema, lakini umiliki umekuwa ni kwao watu wa AFD bado. Ni wakurusha kuelekea AFD Maendeleo. Ni wakurusha kuelekea AFD Maendeleo. Jua la ushindani limewaka vyema sana katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Yesu umerusha sasa kumtafuta namba 17, lakini mama amekuwa ndivyo sivyo, ambaye ni Msobwa Ngome.
Nyuma ya boli ni golikipa Thomas, ameuanzisha kwa namba 80 ambaye ni mzaliwa. Amebatiza mtu lakini unakwenda nje.
Kuna flow ulikuwa umekuja nayo ilikuwa sawa, lakini kama kuchangamka ina spidi sana.
Yes, wamerusha sasa watu wa AFD Maendeleo, wameklini kwa kiwango kikubwa sana katikati mwa uwanja kumtafuta. Yes, umefika vyema kwa Isa, kapteni amepiga kofi nzuri kumtafuta namba 7 mgongoni, unaenda lakini umiliki umekuwa ni wa watu wa Regie des Eaux, wameuklini na kwenda nje. Leo clean ni Obedi Francois Dezo, ikiwa ni faulu ya kwanza kabisa kwenye mchezo wa Baba Juma Stadium.
Wameweka tu nembo. Ni watoto wadogo wasoma kule je. Oni ya mpya ile barefa hiyo.
Free kick ya kwanza ni sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri.
Hiyo ni TV.
Ni sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri. Sifu sehemu pia, usikose kumsifu mpigaji. Inawezekana akatokea maajabu mengine kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium baada ya acrobatic kupigwa ya mzaliwa kutoka Fizi Ra. Sijaona maajabu mengine kama na yale kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Je, atafanyika hapa? Mimi sijajua, tuendelee kushuhudia, tukaze macho vyema vyema. Na mwamuzi ameruhusu Andrew. Amepiga. Oh! Ni ukatili wa mapema mno. Amos anafanya ukatili wa mapema mno. Hey! Ni dakika ya pili katika mchezo huu. Baba Juma Stadium, jua limenyanyuka la ushindani. Ni free kick ambayo inaonekana kama ina madhara, lakini ilileta madhara makubwa sana kwa upande wa Regideso. Hawaelewi nini kinatokea. Vikao vinakuwa ni vingi sana kwa upande wao. Wamepewa kikombe cha moto ndani ya moto mkali sana wanaopitia. Blaza, hii ni AFD Maendeleo. Usicheze na moto utaungua. Cheza na maji utayanywa, lakini sio moto utakuunguza kaka. Ni Amosi, namba 10 mgongoni. Namba ya dhahabu, namba ya maana, namba nzuri ulimwenguni. Namba hizo zipewe watoto ndugu yangu. Shughuli ya vijana usiagize watu wasiostahili. Mapema mno goli la uongozi unapatikana AFD. Wanaanza watu wa Regideso. 6 mgongoni, umepeleka kushoto. Yes, umepokea vyema kabisa mguu wa kushoto, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Wameanza sasa, lakini wamepokonya mpira wenyewe, kichwa mchongo kile, lakini hakijakaa vizuri. Wao wanaumiliki huo. Anaitwa Kiseisei, namba 13 mgongoni, umiliki ni wa kwao. Yes, wanaangalia wachezaji, umepigwa kushoto huku kumwangalia jamaa mzaliwa na mpira, bridge nzuri imekaa kichwani, anampiga vipesi nzuri sasa kumtafuta namba 13, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo katika eneo lake. Ameingia katikati kapteni na kupindua meza hiyo. Mambo yameanza, lakini faulo imechezwa. Yaani hamjachangamka vizuri, lakini mmeshakula kitu. Jua la ushindani limekuwa ni baya kwa upande wa Regideso, lakini AFD Maendeleo jua linawaka kwa kiwango kikubwa kabisa. Watu wa Regideso wanaona giza tu. Jua ni kali, lakini wao wanaona giza. Na mwanaza katikati mwa uwanja namba 6 mgongoni. Yes, hapa ni Francois. Amecheza vizuri, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa akili. Bado umiliki ni wa kwao. Amepeka vipesi kuliko kumtafuta ele captain. Ele captain anapiga vipesi, lakini imekuwa haina faida yoyote ile. Ni wa kutenga kuelekea upande wa Regideso. Watu hawaelewi aisee, mapema sana watu wameshakula goli. Naam, ni akili ya Mungu. Amecheza vyema sana kwa Kisesei. Amebatiza mtu, umekwenda nje. Mpira unahitajika ili mambo yakae sawa katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Nilisema kabla maajabu yaliyofanyika kwenye uwanja ya mwisho ilikuwa ni maajabu aliyoyafanya mzaliwa Rajabu kutoka Fizi Ra kupiga acrobatic nzuri sana katika uwanja wa Sevu Stadium. No, Baba Juma Stadium. Lakini leo Baba Juma hii tena anachukua historia nyingine ya Amosi kupiga free kick ya ndani ambayo ilikuwa na moja kwa moja na ikawalipa kabisa. Sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri na imeonekana kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium wakiwania mpira huo. Ni Isaya amepokonya mpira lakini ameshindwa kuwa na umiliki mzuri. Anaangalia cheza nani jamaa 14 mgongoni. Anauchekecha mwenyewe, umeshusha chini wa uwanja kutafuta namba 8. Yes! Bado umiliki umekuwa ni wa Thomas West. Msafiri alishindwa kufanya maamuzi sahihi katika safari yao hii, lakini inaweza ikawa kosti pakubwa sana. Thomas anauanzisha mwenyewe kwa mguu wake wa kulia.
Natafuta katikati mwa uwanja. Yes. Yes, wanaocheza AFD Maendeleo namba 7 mgongoni ambaye ni Asokolo. Yes, Amosi! Apika vipesi Asokolo! Naam! Kutenga kuelekea upande wa AFD Maendeleo. Maybe katika goli la pili katika dakika hizi za mwanzoni kabisa. I say AFD Maendeleo hataki mzaa katika mechi ya leo. Wanataka ushindi wa mapema mno. Amosi amechezea nafasi ya pili kuandika bao la pili katika mchezo wa leo. Hivi watu wa Regideso wamekula nini siku ya leo? Mbona hawaeleweki? Hapo kwenye performance nzuri. Wanaweza wakalia mwisho wa siku, kwani wanavyovicheza haviendani na wachezaji. Hii ni ligi kubwa, ligi nzuri, watoto wa Dau Championship. Waite watoto wa Dallas, ma PDG wadogo. Mambo yameanza kwa kapteni kulia mwa uwanja. Angalia cheza nane macho yake na pale pale kwenye beki. Yes. Umeshuka kule katikati mwa uwanja na upeleka vyema 15 kwa goli, lakini imeshindikana. Mpira hujatii maagizo. Sijui ni mgoja tii maagizo za ni mpira. Umeanza lakini Mputu anasema kwamba weka vyema ili mambo yaende sawa. Historia ya leo sijui inaandikwaje katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Ni wakurusha umeanzia pale pale wao Kisese, lakini umetoka nje. Nyuma boli Daudi Sulemani anaanza na 20 mgongoni. 6 anafuata kwa kasi kubwa, lakini imeshindikana. Daudi Sulemani again, lakini imekuwa ni faulo. Wameanza wao kwa Regideso. Isambo nyuma mpira, lakini wamepokonya mpira ule, mpigwa kutafuta Asokolo Felix, lakini imeshindikana. Goalkeeper nao Ramadhani Heri anaangalia cheza na nani. Ramadhani ameanza mkubwa katikati mwa uwanja, ameuzuia, lakini bado mpira ni wa kwao. Isaya captain, yes, 20 anachukua na anamtafuta Amos, lakini imeshindikana. Wamiliki ni wa kwao Regideso, anaangalia cheza nani, anarudisha pale pale namba 3 mgongoni ambaye ni Sabuni. Namba 4 Sambo anaushikilia mpira ule, kapteni Sambo again. Yes, anapiga vizuri sasa kumtafuta Isambo, bado ana mpira mguuni, anaangalia cheza nani, anapiga vipi sasa kumtafuta Sokolo. Thomas amekaa kwenye uwezo wake, hata kwenye hali yake. Thomas ameanza chapchapu, anafuata kwa pressure kubwa sana namba 14, lakini wanao ambaye ni wanao Akili anaanzisha kwa Isaya katikati mwa uwanja, anapigwa vizuri sasa ni Akili BA3. BA3 anapiga katikati mwa uwanja kumtafuta Isaya. Amos anatafutwa lakini amekuwa ndivyo sivyo kabisa. Felix ameshindwa kufikia mpira huo. Ni wao wamiliki wa mpira, wametoa nje. Wanaanza chapchapu sasa, 4 mgongoni, Bridge zimekaa. Felix ana mpira lakini bado namba 5 ana mpira mguuni, anarusha chini lakini amekuwa ndivyo sivyo, anaumiliki vyema sana namba 20 anaupokea mpira huo, anapeleka kule kumtafuta Ramadhani lakini imeshindikana. Bado umiliki ni wako AFD Maendeleo, namba 11 mgongoni. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, anashindwa kutiisha mguu ule ufuate maelekezo yake. Daudi ana mpira mguuni, anamtafuta Isaya. Yes, Isaya ameupokea vizuri sasa. Isaya anaangalia acheze nini. Isaya anacheza na Amos lakini imeshindikana, imekuwa wameunawa. Ni free kick nyingine tena. Makinika sana na bwana Amosi. Nyuma ya mpira sio mtu mzuri kwa swala zima la free kick. Aishafanya maajabu kwenye uwanja huu mapema mno, dakika ya 3 tu. Lakini sio mpya katika jiji letu, labda kwa wageni wa jiji. Amos nyuma ya ball. Pia ni sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri, kumbuka hilo usisahau. Mpigaji ni yule yule mfungaji wa bao la kwanza ambaye ni Amosi, aliyefanya yale yale aliyofanya mwanzoni. Hatujui atayafanya yale yale aidha itakuwaje. Tukumbuke kwenye mechi ya Madrid na Arsenal, Rice alirudilia free kick yake mara pili kwa Thibaut Courtois na ikajaa kwenye wavu. Tumwangalie Amosi, Mebeleza kafanya. Yes, ni Amosi. Hey! We faza we. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ni foul wamecheza. Selemani Daudi. David, kaa vizuri baba, kaa vizuri. Tucheze mpira wa kiungwana.
Anapandisha mpira ule majalo mazuri sasa kutafuta goli la kwanza na kulevel scoreboard katika mpira huu. Amepokea vyema sasa, ni watu wa Regideso wameonyesha vipesi, lakini mambo yamekaa ndivyo sivyo, bado ni miliki ni wa kwao. Anacheza vizuri David Amos anakuambia nife mimi. Yes. Nitaka kutafuta kitu cha kiungwana lakini imeshindikana, ambaye ni Msobwa Ngom. Thomas nyuma ya boli anaweza akawatomasa vizuri watu wa Regideso katikati mwa uwanja. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo. 20 mgongoni Rastaman. Pastor Paulo amekwenda juu, ameucheza mpira. Bado umiliki ni wa Regideso, anaangalia taratibu wa kucheza mpira huo. 6 mgongoni, lakini bado umiliki ni kwa Pastor Paulo, ameingilia katikati. Mpira unapelekwa kwa Amos, yule yule mbaya muuaji si tabasamu. Bado ana mpira mguuni na chekecha vyema. Muuaji si tabasamu, bado mpira ni kwake, lakini amenyang'anywa na kutibua mipango. Yakobo muite hivyo. Mpira unapelekwa kwa Msafiri sasa. Kipenga kimesikika kwamba Yakobo amefanyia madhambi. Msafiri ana mpira ili mambo yakae sawa kwa upande wao. Amos alishafanya makubwa katika uwanja mpaka dakika hizi wanaongoza bao moja. Francois Obedi yupo nyuma ya boli. Anainua macho afanye kipi ili uwanja huu mlipe siku ya leo. Wanacheza lakini tayari kitu kishaingia ndani. Jisumbue ujuavyo, lakini tayari nyavu zimeshaonekana. Alikuwa ni Amos amemaliza mapema mno dakika ya 3 tu ya mchezo. Watu hawaelewi nini kinatokea. Ukija nyuma baba lazima uone mechi iko sare, lakini sio sare. Nyuma boli ni Francois Obedi. Anaruhusiwa na Andrew. Francois Obedi anapeleka mpira mwingi sana katikati mwa uwanja kumtafuta. Wamepokea watu. Yes, bado mpira ni kwao. Anaangalia anashusha vipi, si nzuri sana kutafuta goli, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Lambe ameondosha mpira huo. Ni kona ya kwanza ya mchezo. Maybe wakitumia vizuri watu wa Regideso inaweza ikawalipa. Hebu tushuhudie kwa makini, kaza macho, kaza roho, ili tutamatishe dimbo hili kwa pamoja, isiwe tu unazimia kaka, maana maamuzi ya kisoka ni katili mno.
Hii si unaona kwa bwana.
Andrew alipewa sheria 17, anaruhusu mpira huo upigwe. Napigwa kona ya chini chini, lakini wameondosha Vincent, unaweza kumuita Vincent Gomez. Nyuma ya boli ni Yakobo. Yes, wamesukumana
Alimsukuma.
watu wa AFD Maendeleo. Tulieni tucheze mpira kwa pamoja. Mambo yameanza, lakini unarudishwa ili sheria zifuate 17 za soka.
Hata ukiweka begani.
Andrew anaendelea kutoa maelekezo mazuri ili mambo yakae sawa kwa pande zote mbili na waelewe sheria za 17 za soka na shindano kidogo za ligi hapa nyumbani. Hii ni ligi mpya Tula Dogo Championship. Nyuma boli ni Esambo, waweza muite Rafiki. Esambo anatoa maelekezo jinsi atakavyopiga. Yes, amepeleka VPS nzuri, imefika pia mguuni. Bado anachenga chenga mwenyewe Esambo, anaangalia taratibu, anachenga wa kwanza, imekubali lakini umebabatiza mtu ambaye ni Isaya. Esambo again. Esambo ana mpira mguuni. Anaangalia cheza nani Esambo? Bado anachenga mwenyewe. Bado anachekecha wenyewe, anapiga VPS lakini Msafiri ameshakuwa offside ya kitambo kwa wale acha mpira ule usiwe shuku offside nyingine. Thomas anaendelea kuwa Thomas baba. Na peleka katikati mwa uwanja. Mambo kwa ndivyo sivyo, ameuclean watu wa Regideso. Narudishwa kule Yakobo. Yakobo anamtafuta Msafiri. Umiliki na kwao Esambo anaulizia vyema sana lakini mambo kwa ndivyo sivyo. Yes, bado umiliki na kwao Msafiri anarudisha kwa Esambo. Bado wao wana mpira, anacheza vipesi kule mbele lakini haijawa na madhara yoyote yale. Thomas anaendelea kuwa Thomas vyema kabisa. Kama sioni vizuri hivi, lakini ndo unaona kama 10 inacheza nyuma. Nambari 10 leo imevaliwa na beki. Kazi tunayo.
Za watu wa AFD Maendeleo tayari wanashikwa na faida katika mchezo wa leo. Namtafuta Amosi, muuaji asiyetabasamu, atakucheka na wote. Hatucheki na wote baba. Nyuma ya boli namba 5 ambaye ni Patrice. Yes, anamtafuta Msafiri. Mambo yamekaa ndivyo sivyo kwa upande wao, wameondosha watu wa AFD Maendeleo. Ni wakurusha kuelekea AFD Maendeleo. Mtoka nyuma ya boli anamtafuta Msafiri, lakini ameupokea vyema Msafiri, anapeleka mpira ule kumtafuta Jino la Kimambo, amekuwa ndivyo sivyo na offside ya muda mrefu sana. Mputo ameshakwambia ni offside, kaa hapo baba, umeotea kitambo. Wameanza watu wa AFD Maendeleo. Lambert anaangalia cheza na nani? Pastor Paulo. Yes, amepokea vizuri mchungaji Paulo, lakini ameuharibu mpira huo. Umekuwa ni kwao wenyewe watu wa Regideso. Esambo nyuma boli, anaangalia cheza nani hiyo mali hiyo, anaambiwa cheza mpira baba Isaya captain. Yes, Pastor, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, anamtafuta Msafiri, lakini offside ya muda mrefu, offside ya pili ya mchezo. Inaonekana na pressure kubwa baada ya kupigwa goli la kwanza watu wa Regideso. Nyuma boli Lambert. Lambert yuko nyuma boli na ameruhusiwa. Anamtafuta Isaya el captain. Yes, umefika vyema sasa. Isaya wameklini. Bado umiliki na kwao Yakobo ana mpira mguuni, anautoa kumtafuta Lambert, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo kumtafuta Isambo. Yes, amepokea vyema, ameugusa kidogo tu umekwenda. Yes, ametafuta Msafiri sasa. Offside ya tatu ya mchezo huu. Mputu yuko makini na kazi yake. Hajaagizwa kuja kucheka na wote hapa. Yupo mahiri na kazi sana. Lambert nyuma ya boli.
Perez Voni. Oneshe Voni.
Nyuma ya boli Lambert. Wilonja. Na pia katikati mwa uwanja, lakini Yakobo amekaa vyema kabisa. Yakobo lakini ameshindwa kumiliki mpira huo. Mambo yamekaa ndivyo sivyo kwa upande wao. Anatafutwa ni Amosi, lakini amekuwa ndivyo sivyo. Bado Lambert ana mpira mguuni. Isaya el Captain kitambaa kinasema baba, anapeleka mbele kumtafuta Felix, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ameuklini watu wa Regideso, unapelekwa mbele sasa kumtafuta Msafiri, lakini mambo yamekaa vibaya. Wameanza Isaya, lakini mambo yanasema kwamba wamesukumana bana.
Unamuona kako
Itakuwa ni kaka yake.
yeye na Hussein, angalia.
Hussein ule bana. Itakuwa ni kaka yake.
Pumzi ni ya moto kwa vijana hawa. Ukujua la ushindani limewaka vyema kabisa, likiwashindanisha miamba miwili ya soka kutoka hapa Nyarugusu, AFD Maendeleo dhidi ya Regideso, walinzi wa maji hawa. Nyuma ya boli ni Mtoka Patrice, anatoa maelekezo yeye mwenyewe kwa jinsi atakavyopiga Mtoka Patrice. Yes, ameruhusiwa, anamtafuta Msafiri. Msafiri sasa, yes, Msafiri amepokea mpira ule, no offside. Mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa upande wake, amelikiwa na BA3. Amekaa vyema kwenye eneo lake BA3. Thomas anaendelea kwa Thomas baba. BA3 amepokea mpira huo. Na angalia cheza na nani, anapeleka mbele kumtafuta Amosi, lakini mbamba anakwenda nje. Patrice nyuma ya boli kuelekea AFD Maendeleo. Merusha Mtoka sasa kumtafuta Msafiri, amepokea Msafiri, upo vyema mguuni Msafiri, anaendelea kupeleka Msafiri mwenyewe apeka VPS kule kumtafuta Mesa. Eo, ametibua mipango watu wa Regideso. Wametibuliwa mipango haijakaa vyema. Daudi anapeleka katikati mwa uwanja, lakini hujapata mtu na mbamba ule. Umeenda kwa namba 10 inayocheza beki leo Regideso ana menja ise. Yes, namba 10 anapokea mpira huo wa Regideso ambaye ni Obedi. Unatolewa nje na Isa. Obedi mwenyewe anacheza na nani? Kuna 5 mgongoni ambaye ni Bita Guillaume. Mleki na kwao Obedi. Namba 2 mgongoni ambaye ni Captain Tando. Katikati mwa uwanja Isa anapokea vyema lakini ameshindwa kuwa na udhibiti mzuri. Vincent umepokea tena bado wao. Namba 14 ambaye ni Shaban Felix umiliki na kwao BA ameuclean mpira kwa kiwango kikubwa sana. Na kurusha kuelekea upande wa Regideso. Patrice Mtoka anarusha.
Lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo na amesukumana. Aliyefanya madhambi ni BA3. Anapewa maelekezo mengi na Andrew kwamba atulie baba, tutaki kupeleka maiti nyumbani, aidha majeruhi. Peleka matokeo mazuri nyumbani inafurahisha, lakini sio kupeleka mchezaji ameumia. Mwenebato John nyuma ya boli huku akiwa na Patrice Mtoka wakiwa na kikao cha dharura kidogo. Mwenebato kwa Kiswahili ni Mwenebwatu, waweza kwenye watu wake. Majina ya Kibembe haya bana. Na Mwenebato akiwa nyuma ya boli anatoa maelekezo kwa jinsi atakavyopiga yeye. Pia ni sehemu nzuri kwa mpigaji mzuri, usisahau hilo. Isifu sehemu pia umsifu mpigaji. Mwenebato ameruhusiwa na Andrew. Mwenebato! Mambo yamekuwa ndivyo sivyo, wameklini. Amechezea madhambi mabaya sana. Mwenebato ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi mapema kabisa. Ikiwa ni kadi ya pili ya mchezo huu. Anatoa maelekezo lakini tayari kadi ishakuwa mkononi, hairudi bure hiyo kaka. Kadi ya mwamuzi hairudi bure, maybe VAR, lakini hapa kwetu kila kadi ni umeme. Wanasema mengi sana. Akiwa pale kiwa Etando. Lakini ndio hivyo, Mwenebato ameshaingia kwenye kitabu cha mwamuzi mapema. Na kula yellow card. Nyuma boli Mwite Lambere Wilonja. Lambere Wilonja nyuma boli. Mali safi anayopandisha katikati mwa uwanja kumtafuta Amosi. Lakini ameklini pakubwa sana ambaye ni Obedi. Umepokea sasa, ameanza mwenyewe Tando. Captain amemtafuta vyema kabisa mchezaji mwenzake kule na amepokea vizuri, amepigwa vipesi kule, lakini Lambere amekaa vyema. Ele kapteni Etando anapokea mpira huo, anapokeza mwenzake katikati mwa uwanja, lakini BA amekaa vyema. Sasa mwite BA3 11 mgongoni ambaye ni Felix. Anapeleka mpira kwa kapteni wake Isaya. Kitambaa kipo fresh kabisa. Bado anaufinya kwa undani. Yes, amempunguza mtu mmoja, imekubalika hiyo. Mguu wa dhahabu kushoto, fuata vizuri ndugu yangu. Yes. Lambere ana mpira. Imefika namba 11 ya dhahabu kabisa ambaye ni John Ardagola Vincent ambaye katikati mwa uwanja ambaye ni mchungaji Paulo Daudi anapokea 80 mzaliwa anao Pastor mchungaji Paulo anatafuta David mchungaji mwenzie, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, wamekaa vyema watu wa Regideso. Yes, Msafiri sasa anauania mpira ule ili kuweka katika eneo la kucheza. Yes, ameweka, imefanikiwa kwa kona ya tatu ya mchezo, ya tatu kwa upande wa Regideso, lakini watu wa AFD wana kona moja pekee. Wameanza chapachapu wao kwa wao. Yes, Mwenebato nyuma ya boli anaoperesha vipesi kumtafuta Msafiri, lakini imeshindikana. Msafiri bado. Sambo alipata sehemu nzuri ya kuandika bao lingine la kwanza, aidha la pili la mchezo huu, lakini imeshindikana. Imekwenda nje Sambo. Jipange upya ili mambo yakae sawa kwa upande wako, lakini kwa nafasi hii isahau kabisa. Nyuma boli la Bell. Lambere yuko nyuma ya boli.
Amoselia Maliona
Jua la ushindani linaweka vyema katika uwanja huu, lakini usisahau kwamba AFD Maendeleo ni mbele kwa bao moja ambayo ilijazwa na Amosi. Free kick nzuri kabisa. Umeanza katikati mwa uwanja. Arda Güler Jean, Arda Güler Jean. Angalia cheza nani, anapunguza mtu mmoja. Arda Güler Jean anatafuta Felix. Yes, imekubalika Felix. Mliki na kwa Amosi anaingilia katikati kutafuta bao lingine, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kuna mtu yuko chini kule. Kuna mtu yuko chini. Amos umefanya madhambi baba. Cheza mpira wa kiungwana. Yakobo yuko chini. Mchezaji kongwe zaidi kwenye timu ya Regideso. Mwamuzi anazidi kuwatuliza watu wa AFD Maendeleo. Tulieni ili tucheze boli ya kiungwana zaidi.
Nzondo nzondo.
Nyuma ya boli ni Obedi Francois. Ndani ya wazi huo. Ameupandisha vyema katikati mwa uwanja kumtafuta Isambo lakini imeshindikana. Mwembamba anakwenda nje. Ni wa kurusha kuelekea Mtoka na rusha vyema. Umiliki ni kwao BA3. Amekaa vyema kabisa. Mwite bya Mungu akili BA3. Thomas amepewa mpira ule ile Thomas vyema vyema, watu wa Regideso wasielewe uwanja huu kama ni uwanja upi. Wanaona kama wapo kuzimu vile. Kupigwa goli mapema mno. Lambert wameanza lakini amekuwa ndivyo sivyo. Isaya bado mpira nao mguuni. Wanataka kuklini watu wa Regideso. Vincent amepokea mpira ule, Somela katikati mwa uwanja kumtafuta Arda Gola, mwite Jean Arda Gola, angalia cheza nani? Offside ya muda mrefu. Wameanza haraka haraka watu wa Regideso wakiwa wanaambia bana, fuateni sheria 17 za soka na sheria ndogo za nyumbani hapa ili tuelewane zaidi. 45 ishirini kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Wameanza chapchapu katikati mwa uwanja kumtafuta Msafiri, amepokea vyema control chumba na Sebule Mwenebato nyuma ya boli. Mwenebato anamiliki mpira ule. Naam. 45 ya kwanza imekamilika kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Mambo sio mazuri kwa upande wa Regideso, lakini wanang'aa sana na kutakata watu wa AFD Maendeleo. Ni 1-0. Utofauti ni pale tu scoreboard inasoma 1 kiwini inasoma 0. Ni Amosi baba, Amosi amepiga free kick nzuri, free kick ya kimataifa, free kick tamu kabisa. Mimi ni Filisoni Munasi, Profesa Amosi, niite mwamba wa burudani, nikiwa na John Robert Bandawe. Tukutane kipindi cha pili. Niko hapa hapa kukunufaisha wewe. Hii ni Kasaco Media. Hey, ndani ya ligi ya watoto wadogo Championship. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Kumaliza za kwanza kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Tayari yuko mbele AFD Maendeleo. Dria Regideso. Vesa nyuma ya boli. Amepokea vyema kabisa katikati mwa uwanja. Napigwa chini kumtafuta saba mgongoni ambaye ni Asokolo. Nakunja kona yesa anapiga cross nzuri sasa. Asokolo nao mkononi. Haina kitu, ni fair play, ni fair challenge. And captain yuko nao. Mashabiki wamenyanyuka pakubwa sana, kinasema kwamba ni fair play. Hamna kitu kilichoendeka hapo. Mpira unapigwa kwa katikati mwa uwanja. Isambo. Isambo anamtafuta Mwenebato. Yes. Sita anaangalia mgongoni Mwenebato. Faza Paulo. Lakini mambo kwa ndivyo sivyo, ni Paulo amecheza Mwenebato. Andrew yuko sawa sawa katika eneo lake. Nyuma boli Label. Lambert nyuma boli akiwatuliza wenzie. Katikati mwa uwanja kumtafuta Isaya el captain, lakini mambo yamekuwa vyema sana kwa namba 14 wa Regideso. Yes, el captain ameupokea mpira huu ambaye ni Etando. Amecheza na Mwenebato. Etando amepokea vyema kabisa. Kisesei mwite hivyo David. Imekuwa ni faulo. Andrew anasema weka mpira chini bana. Daudi Suleiman nyuma boli. Mguu wa dhahabu. Takwimu inaonyesha kwamba watu wengi wafupi wanatumia mguu wa kushoto. Bila shaka kwa Daudi pia anafanya hivyo. Endo amesharuhusu, napigwa vyepesi Daudi kumtafuta Isaya ile kapteni, lakini mambo yamekaa vyema kwa upande wa kapteni wa Regideso. Anatoa mpira lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Vincent mguuni ameondosha tena naye kapteni Mwenebato nyuma boli. Anaangalia cheza nani, Sambo amejitokeza, amepewa mpira vyema kabisa, anapiga cross nzuri kabisa imetika. Vincent ana mpira mguuni, anaendelea nao Felix. Saba utaisoma, lakini mambo sio mazuri kwa upande wa AFD Maendeleo wakitaka kuandika bao la pili la mchezo huu. AFD Maendeleo hataki kuridhika na matokeo ambayo wako nayo mkononi. Mpaka sasa wana bao la kwanza ambao free kick ilipigwa na Amosi, ilikuwa direct free kick na ikajaa kwenye wavu, huku golikipa kuelewa nini kinaendelea, ambaye Ramadhani Heri. Nyuma boli ni Amosi, anaruhusiwa sana mwamuzi. Amosi bado Isaya anaumiliki mpira huo, Anacheza nani? Amosi Isa ni mguu wa dhahabu wa kushoto katikati mwa uwanja, anatomoka Thomas mzee wa kwa Tomasa baba. Endelea kwa Tomasa hivyo hivyo. Bado anamiliki mpira Thomas mzee wa kwa Tomasa katikati mwa uwanja akitafutwa Amosi. Mama kwa ndivyo sivyo. Yes, Amosi bado ana pressure kwa kubwa sana. Amosi ana pressure kubwa bado. Oh. Mama amekuwa ndivyo sivyo kwa upande wa Ramadhani na kudaka mpira ameanza chapchapu na kapteni wake ambaye ni Itando. Itando amemiliki vyema chumba na Sebula na angalia cheza nani Itando katikati mwa uwanja anapiga kichwa kizuri ambaye ni Mweneba tu bado umiliki na kwao namba 15 mgongoni utasoma namba tu. Yes, ameingilia katikati Pastor Paulo ameclean mpira kwa kiwango kikubwa sana. Anauaia sasa Daudi. Acheza nani Daudi ameshusha chini mwa uwanja kumtafuta Felix. Nani mchawi mbio sasa katika kipindi hicho. Felix amefikia mpira na amecheza faulo ambaye ni namba 10 nayo cheza nyuma baba ambaye ni Obedi. Obedi amecheza faulo na amemchezea Felix. Maelekezo mengi sana kwa mwamuzi wa leo ambaye ni Andrew, akieleza kwamba tucheze katika sheria 17 ya soka na sheria ndogo ndogo za hapa nyumbani kwetu ili mambo yaende sawa. Makocha wote wawili wamenyanyuka pakubwa sana. Head coach wa FD Maendeleo ambaye ni Alex Lebon na huku kocha wa Regideso akiwa ni Adam Amis. Hao ndio waliopewa wasifa wa kumiliki vikosi hivi viwili na kuvinoa vyema vyema kabisa ili wachuane katika mechi ya leo. Nyuma ya boli ni jamaa mfupi kuliko wote kwenye mechi ya leo ambaye ni Daudi Suleimani. Ameingia pia kwenye kitabu cha mwamuzi mchezaji wa Regideso Obed Francois na kula umeme kwa mapema mno. Nyuma ya boli Daudi Suleiman ana majina ya Kikristo Kristo. Usishangae kama Muislamu. Mfupi kuliko wote kwenye uwanja huu wa leo. Aita kwa mechi hii. Anaruhusiwa na mwamuzi Daudi Suleimani, lakini Yakobo amekaa vyema katika eneo lake na kuclean mpira huu kwa kubwa sana. Wamepokea watu wa la mbele nyuma ya boli. Daudi Suleiman again ameangalia cheza nani, Daudi anacheza mbele lakini amekuwa ndivyo sivyo. Namba 15 mgongoni ambaye ni Peter katikati mwa uwanja umepitisha tobo nzuri kabisa, imeitika ile, imeshuka chini, imeitika. Amosi tena baba Mwiba amechomoka golikipa Amosi, golikipa amekaa vyema. Felix nyuma ya boli anafanyaje? Felix toa maamuzi haraka, Felix uamue, lakini imeshindikana. Bado umiliki na kwao. Vincent ana mpira mguuni, anashusha kule kule, AB anatafuta mpira ya Mungu akili, bado ameshindwa kutengeneza mpira ule adhae mabao mazuri kwa upande wao. Golikipa aelewi nini kimetokea, amechomoka kwa presha kubwa sana Ramadhani Heri na kuondosha mpira ule. Maybe hivyo tungesema mengine kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Bado anawaambia tulieni, tukaangalia mtu mwingine yuko sawa. Mambo sio mazuri. Hana muda kukaa chini, kwani wapo nyuma kwa bao moja. Kwa akikaa chini tafsiri kwamba anapoteza dakika. Hivyo ajitahidi ajikaze kaze kiume ili tumalize mchezo kwa salama. Ameanza kwa presha kubwa sana katikati mwa uwanja akimtafuta nani, lakini imekaa vyema Lambele 14 mgongoni, bado umiliki na kwao. Regideso na wachekecha watu wawili wameitika vyema, lakini Pastor Paulo, mchungaji Paulo amekaa vyema. Arda Gola Jean akiuparaza mpira ule vizuri sasa. Mpira biriani, mpira na njia zake zinaonekana kwenye uwanja wa Juma Stadium, anapiga cross nzuri sasa kumtafuta Isa, umefika kwa Felix, Isa again, Felix, Felix! Ni offside. Maybe angetengeneza nafasi hiyo kutengeneza kuwa goli, ungeandika goli la pili la mchezo huu. Head coach anapongeza mpango aliofanya watu wake. Head coach anapaliza kwa kubwa sana kuonyesha majonjo yake makali kwenye uwanja wa Save Stadium. Nani unakaa wewe, nani ongea wewe? Kocha ni wa moto sana wa FD Maendeleo Alex Lebon anafurahishwa na mpango wa wachezaji wake waliocheza. Imepigwa, wamegongeana ndogo ndogo, lakini umiliki bado na kwao. Ya Mungu amenyang'anya mpira huo katikati mwa uwanja sasa kumtafuta mchungaji Paulo. Wameklini pakubwa sana watu wa FD Maendeleo katikati mwa uwanja. Yes, Arda Gola. Amosi offside, offside Amosi offside. Nyuma ya boli namba 5 Patrice Mtoka. Mambo yajamtoka vizuri katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Ajipange upya Mtoka ili mambo yajipange vizuri, yamtoke sawa sawa. Anapalisha mpira mkubwa ule kumtafuta Msafiri, lakini mchungaji amekaa vyema kabisa. Chumba na Sebule control nzuri, ameufinya kwa utamu. Vincent anapata mateso katika uwanja huu. Kuna watu wanateswa teswa katika uwanja huu, I say. Watu kawa kasahau jambo hili la leo.
Bado wameklini watu wa Regie des Eaux, walinzi wa maji ni wakurusha kuelekea walinzi wa maji. Walinzi wa maji wameshindwa kuwalinda AFD Maendeleo na kuingia kwenye lango lao mpaka sasa. Ni bao moja inaongoza katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Wameanza kwa kasi kubwa. Nyuma boli ni Arda Gula, lakini wameklini watu wa Regie des Eaux. Thomas Mzoko wa Thomas amekaa vyema katika lango lake, hajachafuka, utafikia amekuja kufanya usafi katika uwanja wa Baba Juma Stadium, lakini ndio hivyo tena. Ameanza chapchapu na namba 80 Mzaliwa. Mzaliwa ameanza na Lambert katikati mwa uwanja kumtafuta Amos, lakini imeshindikana. Amemiliki mtoka Msafiri again, anajaribu kuchekecha katikati mwa uwanja 14, imekaa vizuri kabisa kumtafuta Mwene Bato, lakini ameklini Mzaliwa. Mwene Bato na mpira lakini ameangusha mwenyewe. Mambo amekuwa ndivyo sivyo, umiliki umeshindwa kuweza. Ni Captain Isaya anamtafuta Felix. Felix ameshindwa kudhibiti mpira huo na umekwenda nje, umembaamba huo. La Captain chapchapu wanaanza namba 10 mgongoni ile Esambo. Yes, anampunguza mtu mmoja. Felix anapunguzwa katika imekuwa ni foul amecheza Felix baada ya kupunguzwa. Tuliza mpira huo baba.
Nyanga msikie hii ya Kristi ya
Andrew anatoa maelekezo makali mno na wamuelewe ni nani. Yeye ndiye Pilato wa mchezo wa leo. Kwa heshima inabidi ipate mkondo wake. Nyuma boli ni 10 anacheza nyuma. Obedi Francois ameruhusiwa na Andrew. Obedi Francois anapiga majalo mengi sana kuwatafuta watu wa AFD Maendeleo. Esambo! Lakini imeshindikana. Yes, ni mkojo penalty. Peleka kwenye kidoti wewe. Ni hatua mbaya sana wamefanya watu wa Regie des Eaux, wamefanikiwa kupata mkwaju wa penalty. Huku maombi mengi ya watu wa Regie des Eaux wanaomba level scoreboard na mzari usome 1-1. Jua ushindani simame katikati. Je, nani apewa wasifu wa kumiliki pena hiyo? Mimi sijajua. Dakika ni ya 13 kipindi cha pili. Wasifa ni Esambo nyuma ya boli, lakini bado wanashauriana. Uwanja umenyanyuka pakubwa sana. Nani apige pena? Wa level scoreboard na mzani usome 1-1. Jenny Thomas kwa Thomas watu wa Regie des Eaux. Aidha Regie ku level scoreboard na kuwa 1-1 kwenye uwanja huu wa Baba Juma Stadium. Timu nzima imekuja kwa kocha kuwachagulia nani apige penalty. Sijui hawajafanya nyumbani hayo ya kumchagua mtu wa kupiga penalty kwenye timu au vipi? Au ndio wote wanaogopa?
Golola naenda namba 10.
Nani nyuma ya boli? Kulevel scoreboard. Historia iandikwe vyema kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium au namba 10 mgongoni. Usishangae hiyo 10 anacheza beki bana. 10 anacheza 5. Lakini ndio hivyo tena, watu wa Regie des Eaux wameamua iwe hivyo. Francois Oberi nyuma boli. Golini akiwa ni ndugu yetu Thomas Waso. Nani kumuwini mwenzake kati ya Francois Oberi au Thomas Waso? Thomas Waso, Francois Oberi. Macho na masikio ya wapenzi wa soka yapo kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Kulevo scoreboard au heshima ilindwe pale pale AFD Maendeleo. Bado ulinzi ni mkali sana. Endo akitoa maelekezo makali mno. Namba 8 yupo kwenye magoti wa Regie des Eaux ambaye ni Msafiri. Dua ni nyingi sana katika uwanja wa Baba Juma Stadium. Francois baba umeruhusiwa Francois. Francois Obedi mzaliwa. Francois Obedi amepumua kama Cristiano Ronaldo. Francois Obedi. Francois. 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 Francois! Francois Obedi. Francois Obedi amelevel scoreboard ni 1-1 kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Maji ya Regie des Eaux yamenyanyuka. Walinzi wa maji yameonekana kwenye uwanja huu. Walinzi wa maji wamekuwa pakubwa sana. Hello Nyarugusu. Hello Kigoma. Sasa mambo yamekaa sawa kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. AFD Maendeleo, vikao vimekuwa ni vingi sana. Unaenda kutangulia sio kufika. Wewe tangulia tu lakini mimi nitafika mbele yako. Naam, jua ushindani imesawa vyema. Jua ushindani lipo katikati sasa.
Hamna bingwa, hamna mshindi mpaka sasa. Pointi moja pande zote mbili. Dakika ikiwa ni ya 15. Dakika ni ya 15 ya uwanja huu kipindi cha pili. Francois Obedi amelevel scoreboard 1-1. Baada ya Amos kupiga free kick, wameanza Amos Vincent katikati. Arda Gula Jean bado umiliki ni kwao. Amecheza faulo watu wa Regideso. Wameanza lakini bado kuna mtu ambaye uko chini. Boli ni Lambert. Majala amepandisha vyema sana, ni Amos ameparaza kwa kichwa kumtafuta Isaya el captain na Amos amekaa vyema golikipa wa mchezo. Na mambo yameendelea katikati mwa uwanja sasa. Wamenyanyuka watu wa Regideso ni Esambo, lakini Daudi amekaa vyema. Pastor Paulo aweza muite mchungaji David. David bado mpira wa kwake David anauondosha sasa kumtafuta mfungaji wa bao wale level scoreboard, anaupeleka katikati mwa uwanja kumtafuta mambo yamekuwa ndivyo sivyo, mmiliki na kwao wao wenyewe. Mwene Bato sita mgongoni, Mwene Bato yes amekubali, amepunguza mtu mmoja, ameitika, ameweka vipesi nzuri Mwene Bato. Esambo, Isa Msafiri we. We Msafiri we. Nafasi nzuri imeibiwa akiongeza goli la kwanza na kuwa 1-0 katika uwanja wa Juma Stadium. Head coach Eleni nikiendelea kwenye uwanja huu. Kicheko kimefutika kwa dakika za jioni mno. Golikipa Thomas Mzoko Thomas, lakini ametomaswa naye nyuma ya boli. Anamwambia pandeni baba, pandeni. Thomas katikati mwa uwanja, lakini imekuwa ndivyo sivyo, amekaa vyema kabisa. Sasa amekwenda kwa pressure kubwa. Ni Msafiri amecheza faulo mapema mno. Kaa vyema kaka, kaa vyema. Sheria zifuate za uwanja. Wameruhusiwa na mwamuzi Andrew kumtafuta Felix again. Mchungaji Paulo anamtafuta Arda Gula. Arda Gula acheze na nani? Arda Gula amejichanganya mwenyewe. Bado umiliki ni wa AFD Maendeleo. Amosi nyuma ya boli ni wa kurusha kuelekea AFD Maendeleo. Kuna mtu yuko chini wa Regideso, walinzi wa maji.
Dakika za jioni.
Usalama wa mtu ni muhimu sana kwenye mechi hii ya leo. Hatutaki tupeleke mtu aliyeumia aiza maiti. Tupeleke matokeo yaliyo sahihi kwa mashabiki waliobaki nyumbani.
Ni vizeni ni nyakulia
Bado anapewa huduma ya kwanza na wachezaji wenzie. Maybe akikaa sawa ili mambo yaendelee, na kama asipokaa sawa hawapishi wengine. Ni wa kurusha kuelekea Regideso, umiliki ni wa kwa AFD Maendeleo. Arda Gula Jean, Arda Gula Jean, mambo yamwendee vizuri kwa upande wake. Kila anachokipiga akiendi kabisa, akikubali. Kuanzia sasa na kuendelea, mpira unaweza kukamilika kwenye uwanja wa Bajuma Stadium. Anayewazifa kumaliza mechi hiyo ni Andrew. Hebu tushuhudie.
Vile kamera.
Wanaanzisha tu Wa REGIE des Eaux amepokea watu wa AF2 Maendeleo. Naam. Dakika 90 zimetamatika kwenye uwanja wa Bajuma Stadium ikiwa ni 1-1, scoreboard inasoma hivyo upande wote. Aliingia kambani ni Amosi dakika za mapema mno, dakika ya 3 ile, lakini ikaondolewa na mchezaji mwingine kutoka timu ya REGIE des Eaux, walinzi wa maji namba 10 mgongoni, akaondosha mpira huu kwa pena. Free kick nzuri ya pena ile ikaamuliwa na ikaamua mechi kuwa sare 1-1. Hello Tanzania. Mimi ni Wilson Munasere, Profesa Amosi Mwamba Burudani, nikiwa na John Robert Bandawe. Tukutane kwenye mitanange mingine. Asante.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.